Mwalimu Othmani. Salamu alaykum shehe wangu.
Alaikum salaam.
Wapi hiyo mwalimu? Sasa shehe wangu mimi hapa kuna jambo moja nitaka nikueleze mwalimu wangu.
Mambo gani hilo shehe?
Unajua mimi kuna binti naishi naye hapa nyumbani. Kuna binti naishi naye hapa mwani mwanamke yani binti hapa nimeshakaa naye sana sana pa kutosha, nishafanya sana naye sana zinaa. Kana unavyojua zinaa kitu kibaya mwalimu.
Allahu akbar.
Kwa mimi nataka shehe nimuoe yule binti.
Astaghfirullah.
Nataka nimuoe yule binti.
Naam.
Sasa shehe wangu, nataka unisaidie kitu kimoja. Mimi sitaki mambo mengi, mambo makubwa kwa sababu mimi naelewa tu kuna watu wataniharibia mambo yangu. Mimi sitaki kutopiga ndoa ya watu wawili tu pale. Mimi na mke wangu na yeye watatu. Wewe tutakupa umama, tutakupa ubaba shehe wangu.
Allahu akbar. Ah, subhanallah.
Wewe ni sifa njema hizo. Kidogo humo ndani.
Ah, mtihani, mtihani, mtihani.
Haina shida shehe wangu, vitu vya haraka haraka tukidigitali sasa tunaishi shehe wangu.
Shehe, samahani, hiki kitu ushawahi kukiona wapi? Mbona unajua mimi nashindwa kukuelewa, ni unamaanisha nini shehe? Sikuelewi.
Shehe wangu, unaelewa sasa hivi udigitali umeshika sana dunia mahali. Alafu
Na hicho ndo kinachowaharibu sana vijana.
sasa shehe wangu, mimi nataka tukafanye mambo chap chap. Mimi nishaandaa mpaka kuku mahali kwa sababu yako wewe. Kuna msheni nilikuwa nampigia simu pale simpati. Sasa nikasema hapa akija Sheikh Uthmani hapa mambo yatakuwa sawa.
Shehe.
Sasa kama Mungu yani nimekuona kweli, la kweli binadamu wala binadamu sisi.
Yaani shehe, nikwambie tu kitu kimoja shehe wangu, hata kama huyo shehe ambaye ulimpigia simu umempata, hujampata, lakini huenda asingekuja kufanya kitu kama hicho. Labda huyo shehe awe ni shehe sijui ya namna gani, lakini shehe, mazingira unayoongelea, yani kitaratibu za dini, hakuna mtu atakaye kusimamia juu ya hicho kitu.
Mwalimu hapo nakuwa.
Uislamu una taratibu zake, hiki unachokifanya umekosea. Sasa wewe utoke huko from nowhere, mimi nakuona na mazingira umevaa kanzu vizuri shehe, wakati huo nilikuwa nasamilia labda unaenda kuswali, tunasalimiana vizuri tu mazingira yako ndio unataka uniambie kwamba uende ukafungishwe ndo. Ah, shehe wangu, mazingira gani unaleta?
Haiwezekani.
Jamii itakushangaa shehe, ni kitu gani? Na hata dini hakuna utaratibu. Ndoa ni kubwa kuliko unavyofikiria shehe, na unaambiwa kabisa ndoa ni nusu ya dini.
Unajua
Shehe, hicho kitu sio kidogo. Usitaki kurahisisha rahisisha mambo shehe, dini ina taratibu zake.
kwa
Wafate mashehe. Hebu niombe kitu kimoja. Wewe shehe, najua hichi kitu ukifahamu vizuri. Umekuwa huyo binti ulikuwepo naye muda gani? Na kwa nini upelekee kuhitaji ndoa yani ukiwa na huyo binti kwa kipindi hiki?
unajua huyu mwanamke ni Mkristo.
Allahu akbar. Na wewe ni Muislamu.
Sasa mimi nikaona nikipeleka taarifa kwa wazazi, mimi najua wazazi wa kibongo hao. Wazazi wa kibongo bwana jau sana kumuelewa mtu. Mimi demu nimempenda mimi. Mimi nishampenda. Sasa mimi kesho nikishakuta mahali, unajua mimi najua babangu mimi atakataa tu, atakataa, atamkataza yule mwanamke mimi kuishi na mimi.
Kwa hiyo unachokifanya
Sasa mimi na mimi sitaki, ndio maana mimi nikakimbia sasa nikajifunza nataka nipige ndoa ya watu wawili tu, mimi na wewe na mke wangu.
ni kitu ambacho
Yaani ni watatu. Shehe wangu, mambo ndo hayo digitali sasa hivi. Maana watu wanafanya vitu vinakuwa vigumu sasa hivi, hatufanyi vitu kwa raha.
Kwa hiyo shehe ndo nanika
Mimi dini nimesoma, dini nimesoma mimi shehe. Dini nimesoma vizuri kabisa, naelewa zinaa ni kitu kibaya.
na hichi
Ndio maana nataka nioe.
na hichi unachokifanya pia unakielewa, una elimu nacho cha kuhusiana na ndoa.
Mimi hilo swala mimi hilo geni, mimi sielewi hapo mambo ya ndoa.
Ah, basi hebu fuata utaratibu shehe. Utaratibu upo. Nikuulize kitu, dada zako wameolewa shehe? Hauna dada ambao wameolewa wewe?
Ndio.
Ushawahi kuona hicho kitu? Umeonaje mazingira hayo kipindi dada zako wanaolewa?
Watu walikuwa wengi, watu wengi nyumbani pale, ubaba umeliwa, ila dada zangu mimi sio lazima afanane na mimi shehe wangu. Mimi na itikadi zangu, mimi kaka unajua. Lazima nipite njia zangu zile za utofauti. Unajua binadamu hatufanani. Hatufanani binadamu, hatufanani kabisa.
Ndio unachojidanganya nacho hicho.
Sasa mimi sasa shehe wangu najua mimi bado unanijaa tu wakati mgumu. Sasa mimi nifanyeje sasa shehe wangu?
Shehe, fuata utaratibu. Dini imeelekeza, dini ina taratibu zake. Unataka uoe, ndoa ni jambo kubwa sana, sio dogo kama unavyofikiria. Unaambiwa ndoa shehe ni nusu ya dini. Wewe unafikiri ni kitu kidogo hicho? Sasa utakifanyaje kwa mazingira unayotaka kufanya?
Sasa kwa hiyo shehe wangu mimi nakosea ina maana.
Itakuwa yani sio unakosea kweli shehe. Hiki kitu unakosea.
Sasa nikawa kweli.
Fuata utaratibu shehe wangu.
Kwa hiyo basi shehe wangu, basi haina shida shehe wangu, mimi nitafuata utaratibu.
Basi inshallah, shukrani shehe.
Haina shida shehe wangu.
Nashukuru sana kama utakuwa umenielewa shehe.
Ila kumbuka mwanamke mimi nampenda sana.
Haina shida, wewe fuata tu taratibu basi inshallah mambo yatakuwa vizuri. Basi shehe, shukrani.
Basi haina shida.
Naam.
Basi inshallah.
Maana watu washaanza kuwa wengi hapa, sijui wakanani hiyo. Maalim sijua tena binadamu.
Basi mimi ngoja niwahi.
Basi inshallah maalim basi.
Twende basi tukaswali shehe.
Inshallah mimi lakini mimi tutatangulia, mimi kuna kwa mzee nitaka nipitie kwa mzee Juma, kuna mzigo wake nitaka nimpatie, afu mimi nitaingia msikitini inshallah.
Basi shukrani.
Ila shehe tuwe pamoja katika swala hilo.
Basi inshallah.
Mimi naelewa maalim. Kwa hiyo inshallah shehe wangu tutakuwa pamoja katika.